Ulipambana sana, lakini alipitika mambo mengi, kukawa kama hakuna umoja pale Biashara ama mkoa wa Mara kwenye mambo ya mpira. Baada ya muda kidogo ukawa umerejea Mara, na ndiko ambako sasa timu ya Biashara Mara ikarejea kusimama imara pamoja na mabadiliko waliokuja nayo baada ya klabu kubadilishwa katika mfumo wa uendeshaji na sasa ikawa na rais wa klabu. Nikupongeze kwanza katika hilo.
Nashukuru.
Nini ambacho ulikuja nacho katika kurejesha heshima ya mkoa wa Mara, mkaanza kucheza ligi ya championship kwa mapito magumu? Nakumbuka mechi za mwanzo, mara mwisho tunaongea ulikuwa na maumivu makali sana, lakini baadaye Biashara ikaja kurejea na kuingia kuwa miongoni mwa timu zilizokuwa zinapambana kupanda kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Nafikiri kitu cha kwanza kabisa ambacho mwalimu ukipewa nafasi ni kuangalia unastadi vitu vingi sana kilabuni.
Yeah.
Kwa hiyo morali ya watu wa pale mkoa wa Mara ilikuwa iko chini na watu hawakuwa na matumaini baada ya timu kushuka.
Yeah. Watu wengi walijua inapotea kabisa.
Kwa hiyo kilichohitajika pale ni namna ambavyo unaweza kupata matokeo, namna ambavyo unaweza kuwafikirisha watu na kuwafanya waamini kwamba kumbe mpira pia unaweza kurejea tena.
Yeah.
Sasa changamoto inayokuwepo pale, lazima uangalie vitu vingi kwenye mpira pale. La kwanza kabisa niliona kama hakuna falsafa fulani. Unajua unaanza na watu wapya. Mwekezaji amekuja mpya, Bwana Revocatus Rugumira kaja mpya, management ile iliyokuwepo ni mpya.
Naam. Yeah.
So mwekezaji unamwangalia experience yake pia ndio anakuja, si ndio?
Kwenye mpira alikuwa na timu ya Buhaya tu ndo alikuwa anakuja, yes.
Setup ya management pia ni watu wapya.
Wapi?
Kwa maana yake hapa kuna mahali ambapo panatakiwa pafanye kazi sana kwa maana ya technical hapa kiufundi, kwa sababu performance ya uwanjani ndio itakayoweza kubeba mambo yote haya, ndio itakayoweza kubeba uhalisia wa watu waliokuja, si ndio?
Yeah.
Ndio itakayoweza kuleta imani kwa washabiki.
Yeah.
Yaani matokeo peke yake pamoja na performance vinaweza kufunika hivi vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo pale unaangalia hakuna falsafa tena.
No.
Hakuna structure ya mpira ambao Biashara unapaswa kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hakuna mahali ambapo unaingia ofisini kuuliza kwamba jamani, hapa tunaanzia wapi tunaenda wapi. Ina maana ni ile akili yako unaenda kuiweka ili kusudi sasa wewe ndio uwe mwongozo wa ile project.
No, yeah.
Kwa hiyo pale mimi nilikiangalia nikaja tu na philosophy yangu ambayo nishafanya nayo kazi kipindi cha nyuma, kwamba tuwe na aina ya soka lipi, wachezaji ambao wanasajiliwa wawe wa aina gani, tucheze mpira wa aina gani, na mwisho wa siku tupate matokeo.
Yeah. Yeah.
Lakini usiishie kuwa mpira tu, kwa sababu mioyo ya watu pia imeshaenda chini.
Yeah.
Lazima tuwe na aina ya soka ambalo lita invite watu wale na kufanya kidogo timu izungumzwe ili iweze kurejea tena kwenye masikio ya watu ambao wanapenda mpira.
Yeah. Ya watu. Yeah.
Kwa hiyo pale ni kazi kubwa. Kwa cha kwanza kabisa nilihitaji wasaidizi ambao kidogo naweza kuzungumza nao mpira.
Lugha moja, yeah.
Nilikuwa na kina Mzee Madenge ambao nilikuwa nao mwanzoni, nilikuwa na kina hivyo ambao nishafanya nao huko kazi, ambao kidogo naelewa idea yangu kiasi kwamba nikizungumza hiki na wenyewe wanaweza kunishauri kufanya hicho kwa sababu nishafanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikapeleka mawazo ya kwa rais wa timu, bana, hapa tunahitaji wachezaji wenye experience, tunahitaji wachezaji wenye talent kulingana na aina ya soka ambalo tunahitaji kulicheza.
Yeah.
Na ninachoweza kukishukuru kwake ni kwamba ni mtu ambaye alisupport mawazo yangu, kwa sababu ukipeleka idea basi idea hiyo mtu akikusupport anatakiwa kuiona imefanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kama ukimwambia nataka wachezaji wa namna hii, yeye anaweza kukusupport, lakini mwisho wa siku anataka kuona impact ya wale uliomwambia.
Yeah.
Hapo ndio heshima ya mwalimu inaweza kuja. Nilikuwa nikisikiliza hapa mnazungumzia kuhusu usajili pia hata wa Yanga kwamba wao wanafanyaje usajili. Na kiongozi hapa akakujibu hapa, mheshimiwa mbunge. Moja ya shida ambazo tunazipata pia kwa sababu unaweza kuambia viongozi nataka kiungo, si ndio? Kuna timu inaweza kukuletea namba 6 wa 8. Wenyewe wamekuletea tu eneo la midfield. Wewe unataka attacking midfield, wao wakakuletea central midfield.
Yeah.
So ukienda sasa kwenye timu kama zile pale unakuta hakuna mwanzo, kuna nini, inabidi tena wewe mwenyewe ndio uingie deep. Tena umeshe ni aina ya wachezaji wale. Sio kuacha tu position.
Yeah.
Ukiandika position nao agents wanaweza kukwambia kwa sababu pale kuna pesa, akakuletea tu namba 6 au akakwambia huyu ni kiungo, huwa anacheza namba 6 na namba 8.
Mtu anakuletea
Mara nyingi wachezaji wanatamka vile.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo nilipata msaada wake kutoka kwa mmiliki mwenyewe mwenye timu Bwana Revocatus.
Yeah.
Lakini pia ilikuwa ni aina ya kutengeneza training ambazo inaweza ikaendana na kile tunachokihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni Unaweza huwa inatokea mimi kwangu hata ile biashara ya mwanzo, biashara ile ya mwanzo na biashara hata hii ya sasa hivi, ile iliyopanda kwenda Premier League na hii ya sasa hivi, zote zinafanana kwa namna tulivyoanza.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu kuna kupanda yale mawazo kwenye vichwa vya wachezaji. Kila mchezaji hajazoea kucheza hivyo. Wewe unataka timu icheze hivi. Kwa hiyo mwanzoni hapo lazima watastruggle. Kwenye kustruggle humo mnaweza mkapoteza baadhi ya mechi hizo za mwanzo mwanzo. Ni kwa sababu na wamiliki wasipokuwa wavumilivu wanakufukuza, kwa sababu kama hauna kitu ambacho wewe unachoweza kuelezea
Yeah. Wao pengine wanatarajia kwa muda mfupi.
Wanakitaka kukiona.
wanakufukuza. Umeelewa?
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho nilikuwa nikiwahimiza kila siku, timu ilikuwa ikianza inatengeneza nafasi, inatengeneza nafasi. Umeona hatupati matokeo yale ya 100%, lakini mwisho wa siku tulikuja kuendelea nayo na timu ikaclick.
Yeah.
Kama hivyo hivyo mechi nafikiri za mwanzo tulikuwa na pointi ambazo sio nyingi. Baada ya hapo nafikiri baada kwenye mechi kama ya 7 ya ngapi hivi timu ikaanza kuclick.
Yes, yeah. Ilianzia mechi ya 7 nakumbuka.
Kwa hiyo hiyo ni adaptation yenyewe sasa ya wachezaji pamoja na timu kwa ujumla.
Kuweza kuadapt ambacho ulikuwa na yeah.
Kwa hiyo watu wakaanza tena kuipenda, watu wakaweka imani yao. Kwa hiyo wanamara wote wakaona kama kumbe inawezekana, kumbe
Wakarudi.
Yeah.
inawezekana.
Okay. Ili kukata kwa namna gani malengo pengine baada ya mechi 7 matumaini ya wanamara yakarejea kwamba yes, biashara sasa mkaingia, yani kwa sababu mwanzo ilikuwa inatajwa kama timu 3 4, lakini baadaye mkaja baada ya zile mechi 7 ikawa ni timu ambayo pia inatajwa kwamba uwezekano mkubwa wa kupanda kucheza ligi upo. Ili kuumiza kwa namna gani baada ya kukosa nafasi ya moja kwa moja mkapanga mikakati kwenye playoff na yenyewe ikaja ikafeli? Na tumeona leo adhabu imetoka, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora umefungiwa kutumika kwenye mechi za nyumbani kwa timu ya Tabora United licha kwamba imebaki kwenye ligi. Kwa namna gani ilikuumiza mwalimu?
Ilituumiza, sio mimi peke yangu tu, ilituumiza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni unajua ukipoteza mechi kama mpinzani amekuzidia, sio unasema hapa nina kazi ya kufanya mimi
Ndio maana hata leo Shaban Julius kaumia sana kwa sababu aliona mechi kama yake.
kama mwalimu nina kazi ya kufanya hapa, maybe nime let down ama wachezaji wangu hawajanielewa, ama nimeingia na somo ambalo mwisho wa siku alikuwa sahihi kwa dhidi ya upinzani. Lakini kwa biashara haikuwa hivyo. Kuna mechi ambazo tulikuwa tunastahili kupata matokeo lakini hatukuweza kuyapata, sio kwa sababu tumecheza vibaya, sio kwa sababu hatukupata opportunity za kutupa matokeo, ila kwa namna ambavyo mnaelewa ligi daraja la kwanza ni ligi ambayo wakati mwingine kuna watu wanaamini.
Yeah.
Unajua kila mtu anaamini kwenye maisha yake.
Yeah.
Wenzetu wanaamini kwamba ukiwa daraja la kwanza ni ligi ambayo unatakiwa kupambana tu 30% uwanjani, 70% nje ya uwanja.
70% nje ya uwanja.
Timu ikishapanda ndio utatengeneza timu. Kitu ambacho mimi siamini vile. Mimi ninaamini kwamba ukinipa timu, kwa sababu pale pia kuna wachezaji wanatakiwa, ile ni market yao na mimi pia ni market yangu mimi.
Yeah.
Lile soka linalochezwa pale linanitambulisha mimi, na wachezaji wanapo perform pale vizuri na wenyewe pia ni soko lao.
Yeah.
Kwa mimi ninaingia kutizama kwamba market yangu mimi na market ya wachezaji, lakini pia washabiki wanakuja kuangalia nini uwanjani, kwa sababu mpira pia ni bidhaa ambayo unaenda kuiuza kwa washabiki.
Yeah.
Mtu anafurahia, analipa shilingi 2000 getini pale kuja kuangalia soka zuri, sio kuja kuangalia mpira mipango mipango.
Yeah.
Na akiangalia mpira mipango mipango, hata wewe mwenyewe pia huwezi kupata heshima.
Yeah, sahihi.
Huwezi kupata heshima. Wanajua tunashinda vipi? Mwisho wa siku anasema tu yule anasimama tu pale, wanaoshinda ni viongozi.
Yeah.
Umeona? Ndio timu inamaliza ina penalty nyingi.
Sahihi.
Sisi tumemaliza, unaiona unahukumiwa kwenye mechi ambazo mwisho wa siku ulitakiwa kushinda, then unalazimishiwa ufungwe.
Yeah.
Kwa hiyo ilituumiza, na nadhani tulistahili kupanda moja kwa moja kama ingekuwa ni swala ambalo tungepata fair tu.
Ukihesabu idadi ya mechi kama 3 hivi nazikumbuka.
Yeah, tungeweza kupanda moja kwa moja, lakini pia yeah,
Zile mechi za Mbeya zile.
Na mechi nadhani ilikuwa ni moja ya Mwanza.
lakini
Ah no. Kuna mechi moja pia ya Copco.
ni nyingi tu, mimi naweza kutajia ni nyingi tu, hata hiyo ikiwemo ya Copco. Naweza nikakwambia ya Copco sisi tunaongoza, mwamuzi kaongeza dakika 7, sisi tumepata goli dakika ya 96, imebaki dakika 1, tunacheza dakika ya 97 inaisha, ya 98, ya 99, dakika ya 100 imepigwa kona, Maruru Thomas kaokoa, yani mpira hapa tumboni, mwamuzi kaja kaweka penalty. Maana mwisho wa siku hiyo unapoteza pointi 2 nyingi.
Yeah. Nini mipango sasa? Mwalimu, bado mkataba upo kwenye klabu ya biashara kama mwandamizi ama mkataba unaendeleaje? Lakini pia utuambie project sasa tunaelekea pengine tuko kwenye dirisha la usajili kwa sababu liko wazi pote, na ukiachilia mbali hilo pia tunaelekea pia kwenye pre-season kuanza mipango mipya kwa ajili ya championship. Nini ambacho kipo? Tunaona baadhi ya timu zikiwa na energy kubwa sana msimu fulani, yani msimu wa kwanza, msimu unaofuata unaweza ukaona labda energy ikapungua sababu walitumia nguvu kubwa, Lakini wameshindwa kukamilisha mipango. Nini ambacho kipo kwa sasa kwenye klabu ya Biashara na wewe binafsi, au kuna ofa, kuna timu tayari umepata labda unaenda?
Biashara nilisaini mkataba msimu mmoja na huo msimu ulishamalizika.
Yeah.
Na viongozi wa Biashara kupitia rais pia anataka tuendelee kufanya kazi.
Naam.
Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni zile terms za kufanya kazi kwa season inayofuata.
Naam.
Nafikiri yeye ametoa conditions zake na mimi pia kuna mahali ambapo nimemwambia. Ninachoweza kukisemea tu ni kwamba niko free hapa nilipo hapa.
Yeah.
Kwa hiyo timu yoyote ile naweza nikazungumza nayo, na kama ni kipaumbele naweza nikawapa, kama endapo tukiweza kukubaliana naweza nikawapa Biashara, lakini pia kuna ofa zingine ambazo siwezi kuzikatalia.
Naam. Kulingana na vile zitakavyokuwa zimekuja.
Mimi pia ile ni timu ya nyumbani.
Yaani ukiachilia tu mbali
Nikienda kufanya kazi Biashara pia ninachoweza kusema, tunazungumza tu hapa, lazima nishindane tena na rekodi zangu tena.
Yeah.
Maana rekodi nilizonazo Biashara ni rekodi ya kupandisha Premier League na ni rekodi nyingine ndio kama hiyo ya kufikisha timu kwenye playoff.
Ni nyingi. Yeah.
Kwa hiyo natakiwa nikabiti tena ile rekodi.
Rekodi ambazo umezitengeneza.
Sasa kubiti hiyo rekodi ni unaangalia kuna yale mahitaji ya muhimu ya kuweza kuachieve malengo yako ili usishuke chini kama coach.
Yeah.
Yapo, hiyo ndio discussion ambayo unachoweza kuzungumza na mmiliki ama viongozi wa klabu.
Cha kwanza unakiangalia.
Okay, mipango yenu ya next season ikoje?
Yeah.
Kama ile mipango unaiona inaweza kukufanikishia, yuko, kwa sababu mwisho wa siku siji kuchukua pesa ya mtu kwamba mshahara, nakuja kushindana kwa sababu nakuja kushindana na rekodi yangu, kwa sababu dream yangu si kwamba nafundisha Biashara kama mimi ni mwanafamilia ya Biashara.
Naam.
Ndoto yangu ni kuja kuwa mwalimu mkubwa sana, na ikiwezekana labda hata niwe namba moja kwenye nchi yetu, si ndio?
Yeah.
Na hiyo itakuja kadi nitakapokuwa nafundisha kila season, mimi ninapanda na si kwamba ninashuka, kwa sababu kila siku walimu anajitokeza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninachoweza kukisemea tu, mipango ya msimu ujao itategemea na zile ofa atakazozitaka na zile ofa zitakazokuja, sio zitakazozinani.
Okay. Okay, sawa. Una malengo pengine ya kufundisha timu ya ligi kuu ikitokea, na tayari kuna watu ambao pengine umezungumza nao, lakini siku hizi pia walimu wana maagent. Yaani kuna watu ambao ukimtaka kumpata Amani Josia, zungumza na fulani, halafu mtaweka mambo sawa ili afundishe timu yako. Kwa wewe ulivyo mwalimu, una plani ya kufundisha timu ya ligi kuu kama dream yako, ama kuna timu tayari zimeshaanza kukuapproach?
Malengo hayo niko nao. Ninafikiri kila siku mimi huwa najiambia kwenye kichwa changu kwamba ninaweza.
Naam.
Kwa hiyo huwa najipa challenge mimi mwenyewe, hususan ninapokuja vitu muhimu sana kwa coach.
Yeah.
Ninajiona kwamba naweza nikafundisha soka la kisasa.
Ndio.
Najiona hilo, na sio swala kuona tu, huwa ninali-apply na naona kama inatiki.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nafasi ya kufanya hivi ya kuchallenge huwa nimekuwa nikisubiri sana. Na nikienda kwenye swali lako, ni kweli kwamba kuna timu kama mbili hivi za Premier League zijaribu kunitafuta, lakini katika position ambayo sio ya kimaamuzi ya moja kwa moja.
Yeah. Kwa maana kuwa assistant coach.
Ya kitu ambacho ninafikiri kwamba mimi sikipendelei sana, kwa sababu nahisi kwamba kama niko na kitu ambacho naweza nikakionyesha nchi ama dunia ya kimpira, nikiwa huku ninaweza nisikifanikishe.
Nikaona. Yeah.
Lakini pia kwenye hili daraja tulilopo kuna ofa zipo takriban kama 4 kama 5 hivi, ambazo mwisho wa siku nimewapa wao wenyewe nafasi ya kuona namna ambavyo tunaweza tukazungumza.
Okay.
Wengine wanakwambia tunakuhitaji, lakini tutakaa labda tuseme wiki ijayo, tunakuhitaji tusubirie. Umeona? Kwa hiyo nitaangalia cha kwanza kabisa kwenye hilo, nitaangalia malengo ambayo yanafanana na ya kwangu. Mimi nataka kuwa namba 1 kwenye hiyo division nitakayokuwa na coach.
Naam. Yeah. Yeah.
Yaani malengo yote pale mahali nitakapokwenda huwa nina target kuwa namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakachoweza kuzungumza, kuangalia kwanza ni kuangalia hawa wako na wana malengo ambayo yanafanana na mimi.
Na mimi?
Je, kama wana malengo yanayofanana na mimi, vipi kwenye masuala ya usajili wakoje?
Yeah.
Kiuchumi wakoje? Wanaweza kulipa wachezaji pamoja na technical bench?
Yeah.
Timu inaweza ikasafiri vizuri na bila kuwa na wasiwasi.
Bila kuwa na wasiwasi.
Umeelewa?
Yeah.
Vipi management yao? Kwa sababu pia nina somo ambalo huko ninakotoka.
Ina usikivu.
Umeona? Kwa hiyo nikiona hapo tunafikiana, mimi mahali popote pale nafanya kazi, nisijichukulie kama mimi ni kocha Biashara, hapana.
Naam.
Mimi ni kocha wa mpira.
Wa mpira.
Yeah.
Popote pale. Uko Kahama umeshuhudia mechi tatu.
Tatu.
Mechi ya juzi, jana na leo. Umejifunza nini? I thought ni kwamba ni mara yako ya kwanza Kuja kuona moja kwa moja mambo ya ushindani wa mpira, na wewe ni mwalimu. Moja ya bahati kubwa ambayo huwa ipo, walimu wana nafasi kubwa ya kumselect mchezaji hata kama alimuona wapi, akipata chaka popote huwa lazima ana wanajeshi wake. Nini ambacho ume experience, umeona nini kuhusu uwezo wa wachezaji ambao wamecheza kwenye hizi mechi tatu?
Na kabla sijaenda kwa wachezaji, nafikiri ni kwa kitu nilichokiona kama fantastic, na naona kama watu wa Kahama wanapenda sana mpira. Na nimekuwa nikizungumza tu, huwezi kupata sehemu nyingine ambayo siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wanajaa Tanzania. Huwezi Tanzania, mimi nazungumzia Tanzania So hii ni records ambayo ninaiona mimi.
Tanzania nzima.
Huwezi kupata mahali popote pale ambapo unaweza kujaza uwanja kwa mechi za ndondo tu hizi za kawaida, siku za kazi mapema saa 10 watu wamejaa. Huwezi kupata sehemu nyingine Tanzania.
Na ni frequent, yani Juma, yani hiyo Juma mfululizo.
Umeona? Kwa siku ambazo nimekuja, hilo nimeliona ni jambo ambalo siwezi kuacha likapita tu hivi kabla ya kuingia huko kwa wachezaji. Lakini pia nimekuja kuangalia pia organization yenyewe ya mashindano yenyewe haya ni fantastic, kuanzia namna ambavyo watu wana nani vingilio, namna ambavyo wanavyosimamia, ustaarabu ulioko pale. Sio ni maaskari. Ujue ndondo zingine unakuta askari wamejaa, yani hapa na kuna vitu vya kuzungumza vizuri kabla ya Kabla ya kufika huko kwa wachezaji.
Wamezunguka uwanja, Ya kuzungumza kuhusu wachezaji.
Yani huwezi kuacha haya yakapita. Nimeona pia ushindani wa waamuzi.
Naam.
Kwenye ndondo zingine ambazo nimekwenda unakuta waamuzi wanarudia wale wale.
Wale,
Yani wale, yani unaona leo kwa mfano kama pale kama nimeona hapo uwanja wa Taifa hapo nimeona kuna seti nyingine leo. Jana niliona seti nyingine, juzi nikaona tena seti nyingine. So hiki ni kitu kikubwa. Yani hiki ni kitu kikubwa kuliko hata nyinyi wenyewe huenda nyinyi mmezoea, mnaona ni kawaida. Yani nyinyi mmezoea, mnaona ni kawaida, lakini mimi swala la kujaza watu, swala la watu kuangalia mpira kistaarabu.
Organization. Naam.
Organization ulivyosema. Setup yenyewe hiyo ya waamuzi na mechi namna zinavyokwenda.
Naam.
Ni kama peke yake. Kwa hiyo hilo wenyewe mnaofanya hivyo ni wapongeze kusema kweli.
Naam.
Nikija kwenye swala la uwanjani kwa wachezaji, ninauona ushindani wa juu sana.
Naam.
So mechi ziko intense sana sana sana. Wanashindana sana, vijana wanashindana sana. Na kitu ambacho nime experience, nimeona kama watu wako kama, unajua hizi mechi zote naona kama zote ziko very tough, aggressive. Yani wana fiziki ya kutosha. Ndicho kitu, kuna faida na hasara. Kitu nilichokiona, mechi nyingi ambazo nazishuhudia mimi kwa tathmini yangu ya karibu tu, mechi ambazo ziko very physical. Umeelewa?
Yani uwe na energy
sana. Ndio ipo sana. Sasa inachoweza kuna faida hiyo ni kwamba utaona mechi ambayo ni ya ushindani sana.
Sana.
Yaani ukiona mechi ambazo ziko, yani ukiona jana kulikuwa na beto ya viungo wa huku na huku. Leo pia nimeona kuna mapambano ya huku na huku mpaka mechi inaisha sare. Yaani ni mechi ambazo zinafanana.
Naam.
Sasa faida yake ni hiyo kwamba utaona mechi mwanzo mwisho, kila siku utakuwa unaona mechi ya ushindani wa juu.
Yenye ushindani. Naam.
Ila opposite yake iko hivi. Unaona talent ni chache.
Yaani yawezekana tatizo labda ni walimu, mbinu haifundishi sana, au ni hatuna vipaji vingi.
Hapana. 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 Yaani kuna wachezaji ambao wako na hali ya kutaka kucheza ambao wote wanafanana. Yaani ukiangalia Ambassador, ukaangalia na Mabasi, ukaangalia na timu zingine zile, unaweza kuona kote unaweza kupata wachezaji wa kushindana.
Milango kuu.
Lakini mtu mwenye kupata kitu extra. Kwa mfano jana kama ulikuwa unaona namna Chuku alivyokuwa anacheza. Si ndio?
Kwa uzoefu, kwa namna ambavyo ndio maana mimi nikasema ndo kama man of the match Yeah.
Sijui umeelewa? Yaani unapokuja kuangalia kuselect talent, unakuja kuangalia mtu ambaye ana kitu special tofauti na
Ubunifu wake ulikuwa wa ziada. Naam.
mwingine.
Umesema Kahama tunapenda mpira, lakini sisi tuna kilio wana Kahama. Tunataka utupe experience yako, utupe ushauri wako kwa dakika walau 4. Utuambie nini tufanye sisi wana Kahama. It either Gold FM, it either chama cha mpira, it either wabunge wetu, it either wafanyabiashara, viongozi wa vilabu, wadau wote wanafamilia wa mpira.
Wadau.
Nini tufanye Kahama ili tupate timu walau ya daraja la pili kwa kupandisha kupitia utaratibu Au kwa kununua timu, kwa kile ambacho wewe una uzoefu nacho, kwa sababu umefanya mengi sana Amani Josia kwenye mpira wa nchi hii.
Ikiwemo management.
Yes, yeah, mambo ya administration, kila kitu.
Mambo Leo ananiambia alikuwa pia ni kocha wa magolikipa.
Yeah.
Kwa upande wa GoldFM wao wameshafanya kazi yao.
Naam.
Na kazi ambayo fantastic. Mimi niwe mkweli. Yaani hapa nyinyi mmemaliza.
Yeah.
Hii kwenye Kiswahili ambacho watu tunasema GoldFM hawadaiwi, hawadaiwi.
Yeah.
Yaani hizi idea mlizonazo ni kubwa sana na namna mnavyozisimamia ni kubwa.
Naam.
Kuna mahali tu ambapo panatakiwa pasapoti hizi idea.
Naam.
Kutoka kwenye swali lako nini kifanyike? Kwenye sehemu kama hizi ambapo mpira umeenda chini ama umelala kwa muda mrefu sana. Ukitaka kupata timu ya kuweza kuwanyanyua, hatuwezi kwenda kwenye timu zile zile zilizozoeleka. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimefanya hapo utafiti ni kwamba hapa kila upande una timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema uchukue timu kama hii Mabasi uingize kwenye ligi, bado itapingwa na timu zingine opposite za hapa.
Naam. Wewe mchawi sana wewe.
Sijui umeelewa? Kwa kila upande unatamani timu yao ndio iwe ya kwanza hapa. Hapa yani hapa kama kila upande unatamani timu ambayo mimi naishabikia, timu nayoishabikia ndio iingie daraja la pili, ichukue ubingwa wa mkoa, ingie daraja la pili, ingie ligi kuu mpaka, sio umeelewa?
Wao ndio wao wa kwanza. Yeah.
Na ifanye vizuri. Kila upande. Haupo upande ambao uko tayari kuiona Ambassador, haupo upande ambao uko tayari kuiona Mabasi, haupo upande ambao uko tayari kuiona timu yoyote inapita. Sasa ili kusudi hili lifanyike,
Naam.
hapa panahitaji umoja. Na huo umoja hauwezi kuja hivi hivi. Kwa sababu wale wanaozisimamia hizi timu kila mmoja anataka ufalme.
Yeah.
Hawezi kukubali awe chini ya mtu. Kwa hiyo hapa kuna pati ambayo haijatumika vizuri. Pati ambayo haijatumika vizuri huwa tunasema tunatafuta nani mwenye ushawishi. Serikali ina idara yake ya michezo.
Yeah.
Wale maafisa wa michezo wa tuseme halmashauri ya mji Kahama, si ndio?
Yeah.
Wana afisa wa michezo ambaye yuko upande wa serikali.
Yeah.
Yeye ana sera gani pale ofisini kwake? Ya kuinua michezo hapa. Asisimame na UMITASHUMTA na UMISETA tu peke yake.
Peke yake.
Asimame na bidhaa ambayo inauzika kwa watu. Kwa sababu yeye kaja kuhudumia watu.
Watu.
Umeelewa?
Naam.
Serikali yenyewe ya mji wa Kahama iangalie, mimi nimesema na hata yeye mwenyewe pia akifika uwanjani ataona kesho akifika ataona umati ule ulioko pale.
Naam.
Kumbe mpira ndio unaweza kuunganisha pale watu.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaweza kuunganisha pale watu, basi serikali iwekee nguvu. Kwa hiyo pale sasa serikali ndio yakuja kutafuta hao wadau ni nani na nani, hao wadau wa hivi vilabu ni nani na nani. Jamani tuambieni nani na nani wanaweza wanaopenda michezo hapa.
Kusimamia jambo hili.
Tumeelewa? Serikali inaweza kutumika pia kuwaunganisha.
Naam.
Mbunge wetu anaweza kutumika kufanya hivyo, lakini sehemu kubwa wabunge huwa wanapata sana challenge kwa sababu kuna mwingine unakuta na itikadi za chama cha upinzani. Anaweza kupita humo kupinga tu, lakini kumbe hataki kuwa sehemu ya timu ile.
Yeah.
Lakini naye pia anaweza kuwa part ya hiyo project.
Yeah. Akasaidia kwa akawa kama expert
Akasaidia. Hauwezi ukamtoa mbunge kwa sababu ndio kiongozi wa watu.
wa wananchi.
Lakini ikianza serikali, ofisi ya mbunge ikafuata.
Naam. Naam.
Wakaja wadau wakubwa wakafuata.
Naam.
Kuna watu ambao asili yao ni Kahama, ambao hawakai Kahama.
Yeah.
Wakahusishwa pia hata kama wako huko Dar es Salaam, wako Dodoma, lakini as long as ni wenyeji wa Kahama, wakahusishwa kwenye wazo hili na wakawa part ya hili wazo na wakawa sio tu kushauri, wakawa ndani ya hiyo project.
Mbali. Naam. Naam.
Mimi ninaamini Kahama ikisimama na timu moja wakaiwekea nguvu katika mkoa wa Shinyanga, bado ninaamini Kahama inaweza ikawa na nafasi kubwa, kwa sababu mkoa wa Shinyanga bahati nzuri ninaufahamu vizuri, wanaweza wakasimamisha timu moja.
Naam. Naam.
Na katika hii mikoa kwa mfano zikishiriki huu kanda huu ninaoona mikoa
Kanda ya Ziwa.
ya kanda ya Ziwa, bado mara sijaona kama pia wanaweza kuwa na timu ambayo strong kwenye kituo. Mwanza wana timu nyingi, hiyo inaweza kuwa advantage kwa Shinyanga, kwa Kahama, umeelewa?
Yeah.
Bukoba pia sijaiona tena pia hiyo nguvu, japokuwa timu huwa zinaibuka. Geita pia huwa ni washindani.
Yeah.
Kwa hiyo ninaamini watu wa Kahama wakiamua kuna advantage kubwa sana ya kupita hapa na akaipeleka timu daraja la pili. Lakini sio kuipeleka tu daraja la pili wakaendelea kuisimamia.
Huu umma ulioko hapa, hata shirikisho lenyewe la mpira likiona hiki kinachoendelea, mkiendelea kukipromote zaidi na zaidi na zaidi, wataona nyinyi hii bidhaa inauzika sana maeneo haya na watakujeni kwa support, kwa sababu ni vitu vichache tu ambavyo vimepungua kwa Kahama, ikiwemo facilities za uwanja na mambo mengine, miundombinu ya uwanja na mambo mengine, lakini mtaji wa kuanzia kwa maana ya rasilimali watu wanaopenda mpira kama ipo.
Naam. Yeah. Tayari. Tayari upo.